Mimi naitwa Dr. Elibahati Zablon Kimaro, ni mtumishi wa Halmashauri ya Manispaa ya Moshi, idara ya miundombinu. Mimi ni mmojawapo wa washiriki wa michezo ya iliyoandaliwa ya SHIMISEMITA ambayo ilifanyikia jijini Tanga. Na michezo ya SHIMISEMITA ilikuwa ni michezo mingi, lakini katika ule wingi wa michezo mimi nilikwenda kuwakilisha Halmashauri ya Manispaa ya Moshi kwenye mchezo wa vishale. Mchezo wa vishale ni mchezo ambao unachezwa na watu aina mbalimbali, kuanzia watoto, vijana na watu wazima. Na sisi huu mchezo wa vishale uko chini ya chama cha mchezo wa vishale Tanzania kinachoitwa TADA. Kwa hiyo ni mchezo unaotambulika kwenye Baraza la Michezo la Taifa BMT. Katika mashindano haya ya SHIMISEMITA tulikuwa halmashauri zaidi ya 150, na katika halmashauri zile tulikuwa na michezo mbalimbali. Katika michezo ya vishale iliyowakilishwa kule, wa halmashauri 57 ndio halmashauri pekee zilizoweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezo wa vishale. Na katika halmashauri 57 tulikuwa tunacheza mchezo wa kwanza kwenye makundi, alafu kwa kutumia mfumo wa ligi, na kila kundi lilikuwa linahitaji kutoa washindi wawili. Kwa hiyo katika kundi ambalo mimi nilikuwa ni kundi C, na nilikuwa kwenye makundi nilikuwa mshindi wa kwanza, kwa hiyo nilipangiwa kundi G mshindi wa pili kwa hatua ya 16 bora. Lakini pia baada ya hatua 16 bora ilikuwa ni mtoano. Niliweza kumtoa mshindani wangu na kuingia robo fainali. Na baada ya robo fainali niliweza kupata nafasi pia ya kuvuka kuingia nusu fainali. Kilichofika kwenye nusu fainali kwenda fainali mchezo ulikataa, ambao tulishindana, lakini mwenzangu alishinda kwa pointi moja. Kwa hiyo yeye alitangulia fainali na mimi nikaingia kwenye kutafuta mshindi wa tatu. Kwa hiyo niweza kufanikiwa kupata kikombe cha mshindi wa tatu. Mashindano haya kwa ujumla ni mashindano ambayo yalikuwa na hamasa, yalikuwa ni mashindano ambayo ni mtu kujituma sana, na kutoka watu 57 kuwa watatu sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana na umahiri wa hali ya juu. Lakini nashukuru nimeweza kuwakilisha halmashauri vizuri na nimeweza kurudi na kikombe. Na hasa watu wengine na au watumishi wengine kwamba michezo ni furaha, michezo ni burudani, na wao wajiunge kwenye michezo mbalimbali ambayo wanaweza kucheza. Kwa mfano kama huwezi kucheza football, lakini unaweza ukacheza mchezo wa vishale, au unaweza ukacheza mchezo wa netball, au unaweza ukacheza michezo mingine ya bao, karata, drafti, michezo yote ambayo ilikuwepo, ambao sio vizuri kama watumishi kukaa bila mchezo wowote. Ni vizuri afya yako ya akili, afya yako ya mwili ikajengwa kwa kutumia aina mojawapo ya mchezo kwa manufaa yako na pia na kwa manufaa ya vizazi vijavyo.